Hujapata mume bado, tukupe kaka zetu huko.
Bado itabidi mnitumie connection. Nimeambiwa na mtu, kuna ndege fulani imeniambia Watanga ndo wazuri.
Yes, wanaume wa Tanga.
Watanga ndo wazuri.
Chukueni maua yenu wanaume wa Tanga.
So kama kuna mtu ambaye yuko pale nje, DM, DM.
Unaweza ukamcheck kupitia Instagram yake Dj Kezz.
Yeah, DJ Kezz.
Hii hapa ambayo inaonekana hivi sasa kwenye screen, na ukaweza kujua pia kazi anazozifanya. By the way, ulikuwa DJ na bado ni DJ, lakini unaimba pia nyimbo za Injili.
Yes. Bado ni DJ. Yes.
Na maisha yako najua umepitia pitia mengi kidogo.
We, usiseme.
Ilikuwaje ukatoka kwenye mziki wa kidunia kama DJ ukaingia kwenye nyimbo za dini?
Yeah.
Hiyo ya kwanza.
Yeah.
Alafu pili, kwenye kuingia kwenye nyimbo za dini, umepitia nini kwenye maisha yako? Yaani umejifunza nini na umepitia nini? Tuanze hapo kwanza, kwa nini ulitoka kwenye mziki wa kidunia?
Nilipoanza kujifunza ku DJ, mimi kwanza nilizaliwa kwenye familia ya Kikristo, ya familia ya Kisabato. Tulikuwa tunaimba na talanta yangu ya uimbaji ulijengwa sana kutoka nikiwa mtoto.
Okay.
So wakati nilipokutana na ku DJ, nilikuwa nimeenda kwenye club kupiga picha. Wakati huo nikiwa chuo kikuu, nilikuwa mpiga picha.
Oh, okay.
Na pale nikampata DJ anaitwa DJ Blueprint, alikuwa na DJ vizuri, nikasema kitu hiki ningependa kujifunza.
Okay.
Lakini sasa nilipoenda shule ya ku DJ nikaambiwa ukifanya DJing kwa gospel utalala njaa. Utalala njaa unless unaipiga kama huduma, na hapo basi uwe na kitu kingine ambacho unakifanya, lakini kama career ambayo unaifanya pekee utalala njaa. Basi mimi nimetoka shuleni natafuta cha kuanzia maisha, nitaenda aje kufanya muziki ya injili?
Wa Injili ya.
Nikapiga kwenye secular. Ila miaka 4 zilinipiga, hazikuwa rahisi. Kwanza mimi ni msichana wa kike, rather mimi ni msichana, na nina kazi hii yetu ya ku DJ kwenye vilabu ni ya usiku.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingine nafika nyumbani asubuhi. Kazi kila town, kila siku niko kwenye town different. Leo niko Dar, kesho niko Dodoma, kesho ingine niko Arusha, niko Mwanza, kazi hiyo. So ikawa vigumu familia yangu nayo kuniona nina DJ kwenye secular, wakanitenga, nikawa siongeleshi na mtu yeyote kubakia mamangu mzazi. So hivyo vitu vyote nilikuwa naomba namwambia Mungu, jamani, mimi unajua natafuta tu kipato changu jamani.
Yeah.
Mbona ikawa vigumu hivi?
Niteseke, yeah.
Nioneshe kama kuna njia ambayo ninaweza tumia talanta yangu hii kufanya kazi vingine, labda nifungulie njia nyingine. Na 2020 wakati COVID ilianza, COVID ikapigwa kila mahali kukafungwa.
Yeah. Yeah, nakumbuka hiyo.
Basi kazini hatuendi, nyumba nikafungiwa baada ya miezi 2-3.
Hakuna.
Nikarudi nyumbani kwa mama. Nikiwa pale nikachukua simu yangu ile ndogo na zile mashini zangu za ku DJ, nikaenda live kule kwenye Facebook, YouTube, Instagram, na nikaanza ku DJ lakini nyimbo za Injili, kwa sababu sasa nani anani control, niko kwangu tu.
Yeah. Yeah.
Lakini nyimbo hizo nilipoanza kuzi DJ hivyo, zilinihubiria tu mimi, nikaamua tu hapa ndio nimefika. 1 year later
Amen, sister.
kwa imeenda.
Imeenda.
Ikawa imeenda. Yeah.
Kwa hiyo ndo hapo ukaanzia basi sasa baada ya kufunguliwa na nini ukaamua. Na je, uliendelea kupiga sehemu gani kwenye maeneo ya mahubiri, ya maombi, au ulipata pia sessions za radio au ilikuwaje?
Mwanzoni nilikuwa navipiga tu kwenye, kwa sababu ilikuwa ile wakati wa lockdown. So nilikuwa navipiga tu kwenye Facebook, social media zangu.
Yeah.
Na huko kwenye social media zangu watu walikuwa wanafuatilia wengi sana. Ninao mashabiki hata kutoka hapa Tanzania ambao walikuwa wananifuatilia wanasema, Dj Kezz, tunapenda kazi yako.
Yeah.
So baadaye wakati vitu vilifunguka ndio sasa nikaanza kuvipiga kwenye TV, kwenye radio, kwenye events, makanisani. Naenda mahali pengi sana, nimezunguka kufanya kazi hii.
Sasa we umekulia kwenye dini.
Yeah. Yeah.
Umelelewa kwenye dini, ukajaribu kuingia kwenye mziki wa kidunia, Mungu naye akafanya yake, ukaja ukajikuta tena umerudi kwenye nyimbo za Injili.
Yeah.
We ni dhehebu gani? Yaani uko kwenye huku tunasema dhehebu ni dini gani?
Yaani ni kama ni Catholic, Seventh Day Adventist au ni ipi?
Yes. Yeah. Yeah. Mimi ni Msabato, Seventh Day Adventist, ama nimelelewa kwenye kanisa la Kisabato, familia ya Kisabato, nimebatizwa kwenye kanisa la Kisabato.
Msabato. Oh, okay. Ile ya maji mengi kabisa yani.
Ile ya maji mengi, yeah, mtoni.
Sasa kwenye maisha yako ya kawaida, we mwenyewe pia ni mama.
Yeah. Ni pia ni mama.
Na wakati unafanya huu mziki, kwa sababu mimi ninavyojua Wasabato hakuna kucheza wakiimba. Wasabato hakuna kutoboa masikio. Wasabato hakuna kupaka wanja wala lipstick wala nywele za bandia. Wasabato huruhusi kufanya chochote cha kidunia, huruhusi kuvaa nguo fupi, huruhusi kuvaa nguo ya kubana. Ilikuwaje? Na haya yote yako sehemu moja.
Huruhusiwi pia kudije.
Na kuna mtoto pia hapo. Na bado uko nje ya ndoa. Ilikuwaje?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwanza. Nilipokuwa miaka 17 nikapata ujauzito, nikapata mtoto wangu, msichana mrembo sana. Na kutengwa kwa kikanisa, nikakuwa excommunicated. Sijui ninasemaje?
Walikutenga
Sijui inaitwaje kwa Kiswahili kukuwa excommunicated, ile kutolewa kwenye vitabu vya kanisa, majina kutolewa kabisa, ukubaliwi kushiriki kwenye kanisa hili.
kwenye
Hilo lilinifanyikia, yeah, nikiwa na miaka 17.
wakakutoa kabisa.
Basi ile hasira ambayo nilikuwa nayo, sikuwa naelewa mambo venye yalikuwa naenda.
Kwanza walikutoaje? Yaani ni kwamba walikuandikia barua au walikuita baadaye baada ya Injili au walitafuta tu siku maalum wakakukalisha na ni nani na nani ambaye alikutoa?
Kazi hiyo huwa inafanywa na wazee wa kanisa. Sijui vile ilifanyika, ila mi jina langu lilisomwa mbele ya kanisa na wakasema kwamba kutoka leo
Mbele ya watu wote. Na wewe ukiwepo kanisani siku hiyo.
nikiwepo.
Yaani wewe umeenda maombi kawaida hivi, alafu jina lako unasikia linaitwa.
Mambo ya kushangaza hayo. Yeah. Wakasema kwamba sasa kutoka leo dada huyu na huyu na huyu si member wa kanisa hili tena. Hivyo tu.
Ulikuwa kwenye reaction gani ilikupataje?
Sasa utalia, utasikia vibaya, utachoka. Mambo haya yanafanyika. Ni kitu sad sana kwa sababu ni mtoto. Mimi nilikuwa mtoto, miaka 17 ni mtoto tu. Na mtoto ambaye anapata mtoto, wakati huo ndio wakati wa kumlinda kabisa, wakati wa kumguide, wa kumuonesha njia beta, njia bora ya kufuata, si kumtenga.
Yeah. Yeah.
Ila ndio binadamu.
Sio kuhukumu.
Sio kuhukumu, lakini sisi binadamu kuhukumu ndio kitu cha kwanza. Na mpaka leo hiyo ndio kitu ambacho bado ninapigana nayo hata hapa. Kwa maana sasa nahukumiwa kwa maana mimi ni DJ. Sasa nahukumiwa kwa sababu nyimbo zangu si zile za kusimama hivi na kukauka. Sasa nahukumiwa kwa sababu mimi nguo zangu nimevaa, hii ni longi.
Yeah.
Labda wakati mwingine nimevaa dress ambayo ninakaa vizuri labda. Unajua, wakati mwingine nahukumiwa kwa sababu nina dancers na nina dance.
Yeah.
Hukumu hizi zote binadamu ni rahisi kurusha, ni rahisi kupeana.
Yeah.
Hizo vitu vinanikera, lakini sasa tutafanyaje? Unaona? Na especially kwa mtu kama mimi ambaye kazi ambayo naifanya ndio hii kazi ya Injili. Nikifika pale, ukienda kwenye Facebook page yangu nimeitwa malaya, nimeitwa waliniita nini, balozi wa shetani, wakaniita Illuminati, Jezebel.
Mm-mm.
Majina ambayo yanaitwa na Wakristo.
Mm-mm.
Sasa yule ambaye anajiona ndio Mkristo kuniliko ananiita mimi kwa sababu nimeimba na vijana ambao wana dance ama nimedance ama kwa sababu nguo yangu si ile inampendeza yeye.
Yeah.
Sasa Ukristo gani huo?
Hebu nikurudishe tena nyuma kidogo. Wakati unampata mtoto wako, ulikuwa ni wakati uko chuo au ilikuwaje? Ni nini kilitokea hapo mpaka wewe mwenyewe ukapata mtoto?
Nilikuwa niko chuo.
Ni wakati wa COVID au ilikuwaje kuwaje na mzazi wako alipokeaje?
Nilikuwa nimemaliza chuo cha sekondari. Nikawa nina mshikaji wangu. Wacha, sijui kama mnamuita mshikaji wa nina boyfriend.
Wachumba. Hey.
Alikuwa boyfriend wangu wa kwanza. Na story sipendi kuisema, lakini sawa tu.
Ndio uko kwenye The XO size, ndio tunaongea hivyo.
Boyfriend wangu huyu akani-invite, akasema kwa mara ya kwanza acha nikupeleke kwenye club, yani twende tujipambe. Nilikuwa nimetumwa, mama alikuwa amenituma niende kwa dadangu ambaye alikuwa yuko university town. Na sisi nyumbani ni ushago.
Okay.
Ushago mnasemaje?
Yaani huku tunaita kijijini.
Mashambani. Kijijini.
Yani kwamba unatokea kijijini unakuja mjini ambako dadako anasomea chuo.
Naenda mjini. Yes. Yes. Sasa boyfriend wangu alikuwa anaishi mjini na familia yake.
Na hiyo ndio mambo mingi inatokeaga watoto wa kike hapo katikati hapo, hiyo tunaitaga foolish age hapo.
Yeah, ndio hapo hapo. Akaniambia, jioni moja jitayarishe, nitakuja nikuchukue nikupeleke kwenye club.
Na wewe sasa unampenda.
Sijawahi enda kwenye club mimi, ninataka kuiona. Aje. Nikamwambia sawa. Akaja kwenye pikipiki nakumbuka. Tukapigwa na baridi kwenye nduthi, nduthi, nduthi.
Nduthi.
Kufika karibu sijui town pale, akaniambia, nimesahau kipochi changu. Wallet. Sasa hatuwezi ingia huko bila ID. Yeah, na yeye anahitaji ID yake ndio tuweze kuingia.
Yeah. Yeah.
Akaniambia twende, tupitie kwao, kwake anakoishi, tuchukue ID alafu tuende.
Yeah. Mchukue ID.
Nikasema sawa, tukaingia tu kwenye nduthi ile, tukafika pale. Tupofika akasema ingia, ingia hata uone kule nakoishi mimi. Nikaingia. Akawa na kinywaji pale kwenye meza. Sijawahi kunywa pombe wakati mwingine. Akaniambia kuna drink hapo unaweza anza na hiyo, nikichukuanga kipochi changu naja. Yeah. So ikawa iko kwenye kikombe. Nilipokunywa ile drink niliamka kesho asubuhi.
So alikudrag
Alini drug. Na hakuni drug tu, alini drug.
na kumaliza shughuli yake.
Kamaliza shughuli zake, nikaamka asubuhi kama nina damu, nini nini. Kushtuka kujaribu kumuuliza nini, ananiambia lazima uamke uende kwa sababu mamangu karibu amke. Vijana wakiwa wakifika umri fulani huko kwetu wana nyumba yao kando ya nyumba ile.
Ekewa nyumba yao kwa nje.
Yeah. So ile hivyo ndio venye, na hivyo ndio nikapata ujauzito.
Siku hiyo hiyo.
Nikafika nyumbani kama nina machungu. Sikumwambia mtu yoyote.
Hata dadako hukumwambia.
Hata dada yangu. Unaanza aje kumwambia nimefanya nini, nimetoka wapi? Yeye aliniacha nikaenda club. Hata angeichukulia aje?
Yeah.
Sikumwambia mamangu, sikuambia rafiki yangu. Nilipotoka hapo nilikuwa naingia shule ya chuo kikuu in one week, kwa sababu mama alinituma niende nianze kujitayarisha kwa ajili ya kuingia university. One month later nikajua kwamba nina ujauzito.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwako ukiwa unaingia chuo huku unawaza naanza kutoaje hii taarifa, mimi ndio nilitakiwa nianze kufurahia masomo yangu.
You have no idea. Yeah.
Kwa hiyo sasa ilikubidi uendelee na chuo ama uliacha kwanza?
Sikumwambia mtu kwanza. Semester ya kwanza ilikuwa ya 3 months. So wakati nilipokuwa narudi nyumbani, baada ya ile miezi 3 za kwanza, ndio watu wakaona kwamba nina ujauzito sasa, kwa sababu umeanza kuonekana. Mamangu alijua huu wakati huo huo, na hapo ndio kanisa lilinitenga. Hapo ndio nilikuwa excommunicated wakati nikuja holiday ya kwanza baada ya hiyo mwezi wa kwanza. Basi sikumwambia mtu. Yeah. Mamangu nilikuja kumwambia baadaye kabisa.
The whole story sasa.
The whole story of how it happened. Alikuwa ananiuliza kila wakati, simwambii.
Lakini alijua namna ya kuishi na wewe ili usije ukachukua maamuzi, kwa sababu inafikiaga wengine wanapoteza uhai kwa ajili ya vitu kama hivi.
Simwambii. Yes. Kwa maana mimi I think kitu kile nilipomwambia kwamba nina ujauzito, na yeye akaniblock kila mahali na akapotea. Sawa. Nikamkumbusha, nikamwambia kile, nikamwambia mimi hata najua mahali pa nyumbani.
Wazazi wako walipo.
Akakataa. Akaniblock tu na akapotea.
Kwa hiyo mpaka leo hajawahi hata kutaka kumjua mtoto jamani.
Mungu ni nani? Alirudi, alikuja kutafuta. Unajua Mungu, kile sisi tunachodhania ndio mwisho wa binadamu, ndio mwanzo wa Mungu kufanya mambo yake. Hapo ndio testimony yangu kubwa inaanzia. Mungu hapo ndio alinianzia mimi. Nilipoanguka pale ndio alianza kufanya mambo makuu maishani mwangu. Yeye mpaka leo anapiga simu anauliza, naweza kuandika message, kwa maana simu sipokei mimi.
Yeah.
Kuandika message, naweza na wakati wako wa kuweza uliisha.
Yaani mimi sijui huwa jamani kuna viumbe wengine wanakuwaga hawana roho za huruma kabisa.
Hayo uliyoyapitia kwa kweli una haki ya kumuomba Mungu aendelee kutenda juu yako kabisa yani.
Amen. Amen.
Na hapa sasa ndio pale ambapo naanza kutangaza nafasi kwa kaka zangu.
Amen. Ah.
Kaka zangu wa Kitanzania. Yuko single. Yuko single. Hajasema lakini ila anajua tu yuko single.